Maana dunia ya sasa hivi ilipofikia, hakuna kuficha kitu chochote. Ni lazima kila binadamu aijue injili ni nini, aijue injili ni kitu gani. Amen.
Amen.
Ni lazima kila mwanadamu aitambue injili, na mimi kama mtumishi wa Mungu ni lazima nifanye majukumu haya ya kutangaza injili dunia nzima. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili.
Vipi?
Unapata wapi nguvu ya kuhubiri ikiwa mule kwenye beseni toka tumeanza asubuhi mpaka saizi kuna shimia tu? Biashara gani tumekuja kuifanya hii?
Biashara? Kwani sisi tumekuja kufanya biashara hapa? Mimi nimekuja hapa, tumekuja kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu, kila mtu ajue injili.
Hivyo una akili wewe na unajisikia unachokizungumza? Kwa maana hiyo sisi hapa kelele zetu tunazozipiga hizi ni kwa ajili ya kazi ya kanisa, eh? Si ndio babangu? Mimi nimefunga duka kule nikijua kwamba mume wangu umejiongeza, sasa tumekuja kutafuta hela kwenye njia nyingine. Kumbe unafanya kazi ya kanisa?
Mke wangu, kumbuka Mungu anasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa mioyo yenu yote, kwa kumtumikia Bwana na si kwa mwanadamu, mkijua kwamba mtapata urithi, mtapata thawabu ya urithi kwa Bwana. Kwa hiyo tufanye, mke wangu, eh?
Nisikilize babangu, nisikupotezee muda. Naomba tufunge kistaarabu tu tuondoke. Kwa sababu bora huu muda uliobaki nikaumalizia pale kwenye kibiashara changu, naweza nikapata hata 200 kuliko unanicholesha. Yaani umekaa toka muda ule. Watu wanakushangilia tu hapa, hawana chochote kinachotokea hapa. Naomba tufunge tu biashara tuondoke. Tuondoke kistaarabu. Huu ujinga mimi siwezi. Wewe mjinga hivi huyu kaka nyie ana akili eh? Hi, yaani umbo kubwa lakini kumbe hamna hata kitu kichwani. Samahani ndugu yangu. Hivi haujamwona mtu yote kuingia kwenye store yangu?
Mtu? Sijaona. Kwani vipi?
Nilitoka na mume wangu. Ndio kwanza tunarudi sasa hivi. Niliegesha tu mlango wangu. Sasa nimerudi nimekuta mlango uko wazi na hela zangu zote zimechukuliwa.
Shogangu na wewe. Unaishi kama ufahamu vizuri mtaa. Vijana wa mtaa unawafahamu vizuri vidokozi. Sasa kama unataka kutoka shogangu, usingeniambia nikakuangalizie.
Nimepitiwa.
Ndio shaibiwa tena. Pole.
Aya, asante.
Vipi?
Vipi kuhusu nini? Nakuuliza wewe vipi kuhusu nini? Tumeshaibiwa na ndio chokora kitaka iko. Tumeenda kwa tumepiga mikelele bila mpango wote. Hatukupata hata shilingi 10. Haya basi turudi hapa, hela zote zimebebwa. Si umefurahi sasa eh? Hivi una akili gani wewe eh? Naomba zile kelele zako zilizokuwa unapiga pale zifanye miujiza zituletee sisi ya kula hapa. Naomba ufunge tutoke. Funga wewe tuondoke.
Hivi unajua kaka una roho mbaya sana.
Mbona kwa mnyama kiasi chote hicho? Kawina, wiki nzima ujibu meseji zangu, upokee simu. Kwa nini lakini? Nakosea wapi mimi? Kawina, nakosea kukupenda?
Maula, afu unajua uko ushuani.
So
hizo tabia za kelele kelele za Kiswahili Swahili huko usilete, kwa sababu kuna majirani huko nje watakuwa wanashangaa hizi kelele zinatokea wapi. Utanijazia watu hapa.
Serious, mimi nasema ambacho kinaniumiza afu unasema napiga kelele.
Inatosha bwana.
Shilingi ngapi?
Shilingi 5,000.
Okay.
Dada, samahani, umeondosha hela yako.
Asante dada. Hela kikoba sijui hata ingekuwaje mwenzenu. Asante, sijui ungepoteza ingekuwaje. Asante mwana.
Hivi una akili kweli? Nakuuliza wewe una akili? Tumetoka kule kwenye yale makelele yako tupata hata shilingi 10. Tumerudi store pale hela zote zimeibiwa. Haya saizi Mungu atuamua kutuletea hii nuru, umeipoteza pia. Una uzima kichwani mwako wewe?
Yaani kwa hiyo unataka tuibe?
Wewe unasemaje? Wewe chizi eh? Tumeiba sisi hapa. Tumemkaba yule dada. Sisi tumeokota baba yangu, hii tumeiokota ile. Mungu wangu wewe Simoni, wewe aliokuloga kia Mungu muombe msamaha.
Sasa mke wangu, mimi kitu nilichokifanya si kitu cha kawaida jamani. Hela ya watu amedondosha hapa, huwezi kujua na matatizo gani. Mimi nimefanya kumsaidia, nimemrudishia hela yake.
Wewe sio mzima hata kidogo wewe. Wewe kichwani kwako hakuko sawa hata. Hata tunaenda kula nini saa hizi? Tunaenda kula nini baada ya sisi kukosa kila kitu?
Mke wangu, hebu kumbuka neno la Mungu linasema.
Tena hayo maneno nataka nisiyasikie kwenye masikio yangu. Unajua maneno yako ndio sisi tumekosa hela leo. Tumekosa hela kule, tukaja hapa tumeibiwa kila kitu. Alafu sasa neno limefanya nini? Hilo neno mimi ya nini? Ya nini hayo maneno? Simon. Mungu huyu anawapatia watu wanaume wazuri, mimi kaenda kunipa ile gume gume ambayo yeye mwenyewe kashalishindwa. Sasa nisikilize kwa umakini kwambie Taila. Naomba usiniongeleshe. Usiniongeleshe kabisa. Unanijua.
Vipi? Mbona hivyo?
Shika baba.
Marahaba, kuna nini?
Baba ni Kawina. Tuna wiki sasa hivi anipokelee simu yangu wala ajibu meseji zangu, afu nafika namwambia anaanza kunifokea.
Kawina, mambo ya kipumbavu sipendi. Mambo ya kijinga siyahitaji. Wewe mbona unakuwa kama una akili wewe, nini tatizo? Nataka unielewe nilichokizungumza. Mtoto wa kike ni maua, anastahili kumwagiliwa na kupaliliwa, sio wewe unavyofanya. Nini maana yake unakuwa kama una akili? Sipendi kwa vitu kuviona hapa. Unanivimbia kifua eh? Si ndio? Huo unene wa mbuyu wa uchongo story. Nitakupalamia hivyo nitakuvunja kichwa. Unataka kuleta ujeuri mimi wewe? Sasa mama, wewe nenda, swala lako niachie mimi. Madam swala lako liko mezani kwangu, mimi nitalishughulikia hilo, wala halina wasiwasi. Usiku huu huyu atanyooka kama mkojo wa asubuhi na kila kitu kitakuwa sawa. Atakupigia simu, yaani ninachozungumza kwamba simu yako usiweke vocha, atakupigia si chini ya simu 10,000 mpaka masikio yataota ganzi hayo. Naona vizuri hapo eh? Ondoa mashaka mama, nenda nyumbani kapumzike mapema. Swala lako niachie mimi, usiku linaisha hili.
Kweli.
Asante mama, asante mama.
Hivi mzee uko serious au?
Wewe unaonaje? Hii ni movie. Bonge la movie nimelicheza mwenyewe. Kumbe wewe mwoga la unajua unatetemeka eh? Safi sana, napenda namna hiyo. Mimi ndio labda pika kakufumania wewe inakuwaje mwanamke yenyewe mmoja tu kama mzizi wa roho anakwenda kusumbua kichwa manake hata kama ingekuwa 90, 100, alfa 10,000 marufuku mtoto wa kiume kutetemeka kwa wadudu. Sio vizuri hapo. Penda sana hiyo. Mimi enzi yangu ninachokueleza ni kwa ngoma naweka pap inakuja pap nikiweka pap kamba shens type na mpaka sasa bado sijapoa. Nini wewe?
Mimi nashangaa mzee, mbona ghafla unakuja unafoka, alafu hivi vitu ambavyo kila siku unaviona na ushavizoea.
Ah, wewe mdau wangu lazima kuna kipindi kidogo nikuchimbie mikwala hapa na pale.
Mzee.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Ah, haleluya. Mke wangu kule kanisani akina Filipo wananicheka, wanasema eti siwezi kuimba kwaya. Sasa leo nataka nikawaonyeshe. Lazima nikawaonyeshe, wanajua mimi ni nani. Wanasemaga kuna zile kodi zao ya sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu mpaka ya nne. Mimi nikienda napiga sauti ya 12 mpaka wachanganyikiwe. Inaitwa sauti solo. Naitwa Simon mchungaji. Mke wangu tujiandae tuende kanisani.
Mimi siendi kanisani.
Uvivu mke wangu, uvivu huo. Hebu inukaga tuondoke bwana.
Yaani nahisi nakufanyia masiara. Nikinyanyuka hapa, nikaenda huko kanisani, basi niite mbwa.
Unasema?
Nimesema hivi, nikinyanyuka hapa, nikaenda huko kanisani, basi niite mbwa.
Oh, unafahamu unachokiongea unalopoka? Hivyo una kichaa. Una matatizo ya akili, si ndio? Unalopoka lopoka chochote unachojisikia kuongea, si ndio? Hivyo unafahamu neno la Mungu linasemaje? Petro wa kwanza 3 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11 unasema, kwa maana anayetaka kupenda maisha na kuiona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Mke wangu, nyanyuka tuende kanisani.
Wewe nahisi unielewi vizuri. Subiri. Nataka niende kanisani. Nikamwabudu Mungu ambaye hana huruma na sisi. Mungu ambaye jana tumetoka tumeenda kulitangaza neno lake. Tumeibiwa pesa zote. Mungu alikuwa wapi? Mbona hakuweka ulinzi wake? Hatupendi. Yeye angekuwa anatupenda, angetulinda sisi ambao tunamwabudu. Jioni alihamia hapa hana chochote. Lakini mpaka sasa John ndio mtu ambaye anaweza akatuongoza sisi wote. Leo hii John anamalizia nyumba yake.
Sio nyumba, ni ghorofa. Hivi kwa nini unapenda kuihangaisha akili yako kujiuliza wanaume wenzio wanafanikiwa vipi? Unahangaikia kitu ambacho wewe hakina faida na wewe. Mungu gani ambaye hakuongoza katika kuyafanya anayofanya wanaume wenzio? Ulishawahi kuuliza wanaume wenzio wanahangaikaje? Kuna njia nyingi za kutafuta maisha. Wanaume wenzio wanaenda kwa waganga. Wewe umekaa unapiga piga makelele ovyo barabarani kama chizi. Tunaona tunaongozwa na jua pale pasipo na faida. Ulishawahi kuuliza Mungu atatubadilisha lini maisha yetu? Kuanzia leo, kuanzia sasa ninavyozungumza, sitaki kulisikia hilo neno lako la kanisani. Silitaki.